Kwa kuwa nilishajua mimi tangu nikiwa nimemaliza chuo kwamba siwezi kuajiriwa sehemu yoyote kwa sababu hakukuwa na kampuni ambayo ina uwezo wa kuniajiri kwa kiwango cha akili na elimu niliyokuwa nayo. I already knew. Tayari nilishajua. Hakuna, kwa sababu ningesumbua tu. Siku moja niliwahi kuitwa kwenye ajira, kwenye interview moja. Nikaenda, wakaniuliza maswali. Katikati ya kuniuliza maswali nikaanza kusolve na matatizo ambayo hawakunieleza mle mle ndani. Alafu akaniuliza what is your salary? Hapa hapa Morogoro. Shirika moja liko kama Savoy huko. Waliniita kule kwenye interview, nikaenda nikiwa nimemaliza Sokoine University of Agriculture. Katikati ya kujibu maswali yangu nikajikuta naanza kueleza na mambo yao mengine. Nikaanza kuhubiri na injili ndani ya interview. Bwana asifiwe. Nafikiri wengi mnakumbuka kwenye harusi yangu mimi nilifungia harusi na sherehe yangu ilifanyikia hapa hapa kanisani. Wakongwe wanaweza kukumbuka. Na katikati ya sherehe, kwa kuwa hakukuwa na MC, mimi ndio nilikuwa MC naongoza sherehe. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kukata keki na vitu vingine, tulipomaliza kula chakula, watu wakala wakashiba wakacheza. Baada ya hapo mchungaji akawa amekaa pale na jopo lake. Nikamwambia sasa watumishi wa Mungu, mmekula chakula na chakula mlichokula ni cha kwangu. Nikaanza kuhubiri injili siku ya harusi yangu. Kwa sababu the spirit of God was so burning. Yaani rohoni mwangu nilikuwa naona kama mtu asipokuwa na Yesu, na mpaka leo mtu yoyote asiye na Yesu naona kama kachelewa, naona kama mshamba, naona kama wakuja. Yaani mtu asiye na Yesu mimi namdharau isivyo kawaida. Si kwamba namdharau kwa maana namvunjia heshima. Namuona huyu anaishije? Yaani unawezaje kuishi mjini huna Roho Mtakatifu?